Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani wamesimamisha shughuli za uchimbaji wa mchanga kwa mwekezaji wa kampuni ya Grant Hill Company Limited baada ya kuongezeka kwa kiasi cha fedha anachodaiwa na halmashauri hiyo. Margaret Malisa anatujuza zaidi.
Baraza la madiwani la robo ya tatu ya mwaka 2025-2026 ndilo lililoazimia kumsimamisha mwekezaji huyo anayefanya shughuli za uchimbaji katika kijiji cha Motomoto wilaya ya Kibiti baada ya kudaiwa na halmashauri hiyo kiasi cha shilingi milioni 130.
Lakini mpaka sasa deni limeongezeka kutoka milioni 75 na sasa ni milioni 130. Kwa hiyo baraza limeazimia moja, kuhakikisha kwamba anasimamisha shughuli za uchimbaji katika eneo hilo, lakini la pili ni kumwita kwenye baraza la madiwani kuja kumsikiliza tuone changamoto zake.
Akiwasilisha taarifa ya robo ya tatu ya mwaka, meneja wa TANESCO wilayani humo Mhandisi Safari Lubondoja amesema hivi karibuni serikali inakwenda kutekeleza zoezi la uwashaji wa umeme wa nishati ya jua katika vijiji vitano ambavyo ni visiwa, na kukamilika kwa zoezi hilo vijiji vyote 58 vya wilaya ya Kibiti vitakuwa vimefikiwa na huduma ya umeme.
Kwa hiyo kukamilika kwa huu mradi ambao tunategemea sola zake tutazipokea mwezi huu tarehe 10 utakamilisha sasa vijiji vyote 58 vya wilaya ya Kibiti kuwa vina huduma ya umeme.
Baraza hilo pia lilipokea taarifa ya programu ya Jengea Uwezo Serikali za Mitaa, ambapo kitaifa programu hiyo inatekelezwa katika halmashauri ya 54 na Kibiti ikiwa ni nufaika wa mradi huo unaolenga kusaidia maeneo ambayo yameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, kama anavyofafanua zaidi mratibu wa mradi huo katika wilaya ya Kibiti, Hamadi Mgaluli.
Mfano, wanaweza wakaja na swala la upandaji miti ama wanaweza wakaja na ugawaji wa mitungi ya gesi, kwa maana watu waondokane sasa ama wapunguze matumizi ya nishati ya kuni na mkaa, waende kwenye nishati safi ya kupikia.
Margaret Malisa, Channel 10.
Asante Margaret Malisa. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM.